Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Has billion.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka. E bwana, Mbosso anazidi kuwaua mashabiki wake kwa ukali na ubora wa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi na ikiwa ina ujazo wote ambao ungatamani kusikia, HBS Billion tumekuletea uchambuzi mkubwa zaidi wa wimbo mpya wa Maromboso almaarufu kwa jina la Mbosso ambao ameweza kuachia mapema siku ya leo, na hii ndo detail nzima ya undani wa kile ambacho kilifanyika behind the scene, na kwenye kama ambavyo umeweza kujionea mwenyewe kwenye video ambayo inaenda kwa jina hili la Tamu, wimbo mpya kabisa ambao ni recent na ambao haujamaliza hata masaa 24, ukiwa nami HAS BILLION. HAS BILLION. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HB TV, cha kufanya we hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then HB has billion, I'm coming to you with this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yakiwa ni masaa yapatayo 17, HB nimeamua nikae kimya tu ili niweze kuangalia ni kwa namna gani ambavyo huu wimbo unaweza ukakimbiza zaidi, lakini bwana, mambo yamekuwa ni vile vile ambavyo nilitegemea. Unaambiwa wimbo wa Mbosso umefanikiwa kuwa na views wapatao zaidi ya 317,000 ndani ya masaa yapatayo 17 tu, mara baada ya Maromboso kuweza kuachia na kuweka kwenye ile page mama zaidi ya kwake ya ukurasa wa YouTube, amini YouTube channel ya Mbosso ambayo amekuwa akiweka nyimbo zake nyingi tu kwa muda wa kipindi kilichopita mpaka kufikia siku ya leo. Huu ni mwaka wangu. Kwa kifupi, nikiwa ninakupatia background ya wimbo mzima kwa undani zaidi, ni kwamba huu wimbo umeweza kutengenezwa na kusimamiwa zaidi na Wasafi wenyewe, yaani ukiwa chini ya Usafini, na moja kati ya watu ambao wameweza kufanikisha hili lote ni the CEO wa Wasafi wenyewe, tukimzungumzia Diamond Platnumz. Huu ni mwaka wangu. Kwa kuanza kabisa, huu wimbo umeshutiwa chini ya uongozi mzima wa Director Kenny ambaye kwa sasa hivi ndo kama director mkubwa zaidi, kwenye recording label ya Wasafi Classic, yani I mean WCB, na amekuwa ni moja kati ya madirector ambao amekuwa akiongoza karibia nyimbo nyingi sana ambazo zimekuwa zikitengenezwa ndani ya Wasafi, tukiachana na zile ambazo zinakuwa zinashutiwa nje ya Tanzania. Huu ni mwaka wangu. Director Kenny akiwa ameshikilia huo usukani, lakini pia huu wimbo umeweza kutengenezwa chini ya production kubwa zaidi ambayo inaenda kwa jina la Zoom Recording, ambayo hii ni moja kati ya production kubwa zaidi nchini Tanzania ambayo inakuja kwa kasi, na ni moja kati ya production pia ambayo ilishawahi kushuti wimbo mmoja hivi ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina moja tu kama Sikomi. Ya nyimbo ya Sikomi ni nyimbo pia ambayo ilitengenezwa chini ya production hii ya Zoom Records, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zilishawahi kufanya vizuri. Hata hii ya Mbosso ya Tamu tunategemea kuona kuwa itafanya vizuri kuliko kawaida ikiwa chini ya huo usimamizi wa Zoom Recording Rebels, au sio? Like that way. Sasa tukiingia kwa undani zaidi kuangalia ni kwa namna gani ambavyo huu wimbo umefanikiwa vizuri zaidi ndani ya masaa 17, kama nilivyokuinform before, ulikuwa ni wimbo ambao umetengeneza views, yani umeangaliwa na watu zaidi ya 317,241 ambao wote hao wamefanikiwa kuutazama ndani ya masaa yapatayo 17 pekee.
Huu ni mwaka wangu.
Na tukisema kwamba tunagawanya labda haya masaa na idadi ya watu ambao wameweza kutazama, kwa kifupi utagundua kwamba ni zaidi ya watu 23,642 ambao kila mmoja ameweza kutazama huo wimbo ndani ya risali moja.
With me has billion. Has billion.
Ndio maana ukiweza kufanya summation yote unaweza ukapata zaidi ya watu 317,000 ambao wamefanikiwa pia kuweza kuitazama hiyo video ndani ya hao masaa 17.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini pia kama unavyofahamu ya kuwa mara nyingi tunapoachia kitu kizuri, kuna baadhi ya watu watapinga na kuna baadhi ya watu pia watasifia.
With me has billion. Has billion.
The same imejitokeza pia kwenye huo wimbo. Huu wimbo bwana umependwa na watu wapatao 13,000 miongoni mwa watu 317,000, yani 300,000 wote hawakuweza kuonesha alama yoyote ile, huku watu 13,000 wakiwa wamependezwa na huo wimbo. Lakini pia kama unavyofahamu, kama nilivyokuambia kwamba mara nyingi kama kuna sehemu ambayo watu wanapenda kitu, basi huwa kunajitokeza watu pia ambao huwa wanachukia.
Huu ni mwaka wangu.
Like that way. Pia hapa kuna watu zaidi ya 464 ambao wamedislike huu wimbo, wakionyesha kuwa wao kwa upande wao hawajapendezeshwa na wimbo ambao umeweza kutengenezwa na Zoom Records chini ya director Kenny, pia ambao umeweza kuimbwa na Maromboso ama Mbosso.
With me has billion. Has billion.
Lakini pia ukisema unafuatilia kwa undani zaidi, kuna baadhi ya misemo ambayo imeshatolewa kipindi cha nyuma. Watu wanasema kwamba mara nyingi hizi dislike kuna watu ambao huwa wanabonyeza tu bila kufahamu.
Huu ni mwaka wangu.
So tunaweza tuka confirm ya kuwa hawa watu 464 sio wote ambao hawajapendezwa na huu wimbo.
With me has billion. Has billion.
Kuna wengine ambao wamebonyeza pasipo kufahamu ya kuwa huu unamaanisha nini. Kwa kifupi zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanasonga zaidi kupitia hii nyimbo ya Tamu, wimbo fulani wa Mbosso, kwa upande wa aina ya watu ambao wameangalia, waliopenda na ambao wamechukizwa na wimbo ambao umetengenezwa. E bwana, tukisema tunahama na kuja kuangalia ni location ngapi ambazo huu wimbo umeweza kutengenezewa, utagundua kuwa huu wimbo umetengenezwa katika location za aina tofauti tofauti, tofauti na vile kabisa ambavyo watu tulikuwa tunategemea ama tunaweza tukawa tunafahamu.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Mara nyingi watu tumekuwa tukitegemea kuwa nyimbo nzuri tu ni zile ambazo zinashutiwa zikiwa labda Marekani, zikiwa Afrika ya Kusini, labda zikiwa Nigeria, Ghana na sehemu zingine kubwa zaidi ambazo watu tunapenda zaidi kwenda.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini kwa huu wimbo imekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu tumekuwa tukitegemea. Ni wimbo ambao umetengenezwa kwenye mazingira kabisa ya roko loko.
With me has billion. Has billion.
Mimi nasemaga loko loko eti roko roko. Na ni mazingira ambayo ni ya Kitanzania kwa undani zaidi. Mbosso ametumia location kubwa zaidi mbili inavyosemekana, kwa sababu yeye binafsi hajaweza kuweka wazi zaidi. Lakini ukiangalia unaweza kugundua mazingira makubwa zaidi mawili ambayo yametumika kwenye kutengeneza huu wimbo. Sehemu ya kwanza kabisa inaonekana ni mazingira ya Mbeya, I mean Green City, mahali pekee ambapo Rayvany anatoka, moja kati ya vijana ambao wanatokea kwenye recording label hii ya WCB, na ni moja kati ya mazingira pia ambayo yanaonekana kuwa fresh zaidi na yameweza kutoa wimbo kwenye mazingira ambayo pia unaweza ukajionea.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini hapo kuna baadhi ya watu watasema kwamba ni editing nyingi zaidi, lakini si bwana, hata kama wameedit, lakini kama kitu kizuri si kizuri tu, ama kimeshutiwa sehemu nzuri si nzuri tu.
Huu ni mwaka wangu.
Yes, kama hivyo. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ni kwamba inasemekana location zingine ambazo zimebaki ni location ambazo zimetengenezwa ama kushutiwa katika mazingira ya Dar es Salaam, na ni sehemu pekee ambazo pia unaweza kuwa unajionea kuwa ni mazingira mazuri tu ambayo yamefanya pia huu wimbo kuonekana ni wimbo mzuri, ni wimbo mkali, wimbo ambao unavutia watu kuendelea kutazama mwanzo hadi mwisho.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Kwa kuzingatia mazingira haya yote mawili ambayo yametumika kwenye kutengeneza huu wimbo, utakuja kugundua kuwa mazingira yote mawili yanaonekana kuiana kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu kwenye location za Mbeya tunaona wametumia mazingira ambayo yanaonesha sehemu zenye maji, kwa mfano sehemu za mtoni, sehemu zenye mabwawa fulani hivi yale kutengenezwa sio yale ya asili.
With me has billion. Has billion.
Hata sehemu za mabwawa ya asili pia zimeweza kutumika at the same time, na tunaweza kuzitumia kama sehemu pia za muhimu za kuweza kufanya comparison zaidi kwa kile ambacho kimeweza kutengenezwa.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini tukisema tunahama hapo tukarudia jijini Dar es Salaam, sehemu ambazo watu wanasema kwamba pia imetengenezewa, kuna mazingira mazuri tu ambayo yameweza kutengenezewa.
With me has billion. Has billion.
Mfano mazingira ambayo watu wanaenda kupumzika, mazingira ambayo yanabembea ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kurelax na mpenzi ama na mtu wa karibu zaidi, na ni mazingira pia ambayo yameweza kuonekana pia kwenye hii nyimbo ya Mbosso ama Maromboso, kama ambavyo hata wewe unaweza ukawa umejionea.
Au sio? Hayo ni moja kati ya mazingira makubwa zaidi mawili ambayo yametumika kwenye hii nyimbo, na kila mmoja kwa upande wake ameweza kutumia mazingira yake sahihi kabisa kama ambavyo umeweza ukawa umejionea.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini pia kwenye huu wimbo wa Tamu wa Maromboso kuna baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuvitengeneza ambavyo ni artificial, lakini vimeweza kutengeneza mambo mazuri zaidi na kufanya nyimbo iweze kuonekana. Kwa mfano, eneo ambalo limetumika kama artificial ni eneo ambalo linaonesha Mbosso akiwa na mrembo ambayo wameshoot video wakiwa wanaonesha kuwa wananyeshewa na mvua, jambo ambalo sio uhalisia, lakini linawakilisha kitu ambacho ni halisi kabisa.
With me has billion.
Kwa siku zote kwenye ulimwengu wa mahusiano bwana, unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo ni out of your own willingness, ambayo imekuwa ikijitokeza siku kadhaa ambazo zinapita, ama kwenye maisha ya kila siku, ama kila inapoitwa leo, lakini at the end ikawa imejitokeza na maisha yakawa yanasonga na mambo yakawa yako fresh zaidi.
Has billion.
Na hayo ni moja kati ya mazingira ambayo yamejitokeza kwenye huu wimbo wa Tamu wa Maromboso. At the end ukaleta ule mvuto ambao wewe pia unaweza kawa umejionea.
Huu ni mwaka wangu.
Yes, like that way. Lakini pia tukihama hapo, kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vimejitokeza.
With me has billion.
Kwa mfano vitu kama hivi.
Has billion.
Cha kwanza kabisa ni muonekano wa magari ambayo ni ya kifahari ambayo Maromboso ameamua kuyatumia. Gari la kwanza lilionekana katika maeneo ya Mbeya, ambapo ilikuwa ni katika milima fulani hivi, ambayo kwenye hiyo milima ndipo sehemu pekee ambayo tuliweza kujionea gari fulani ya kifahari sana ambayo Mbosso ameweza kuitumia kama sehemu mojawapo ya background ambazo anazitumia akiwa na mrembo wake, ikiwa na kama sehemu ya kuonesha namna ambavyo aliweza kurelax juu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yao.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini pia gari la pili ni gari ambalo tumeliona likiwa katika maeneo ya Dar es Salaam, I mean katika maeneo ya town, na ni maeneo pia ambayo na yenyewe yanaonesha ni kwa namna gani ambavyo Maromboso aliweza kuenjoy mazingira na pia ameweza kuleta mvuto fulani hivi ambao ni amazing, mvuto ambao unaweza ukashawishi mtu kuendelea kuangalia video mwanzo mpaka mwisho. Jambo pia ambalo limeendelea kujitokeza mara nyingi ni kwamba nyimbo za Maromboso zinaonekana kuwa ni nyimbo za mapenzi tu, yani nyimbo za mahaba.
Huu ni mwaka wangu.
Na ikumbukwe pia mpaka the CEO wa WCB aliweza kutamka neno ambalo lilileta mushkeli kwa mbali zaidi, lakini pia likamfanya Mbosso aweze kujisikia vizuri zaidi.
With me has billion. Has billion.
Ni mara baada ya kumwambia Mbosso ya kuwa ni moja kati ya watu ambao wamemeza kamusi ya mapenzi, yani kila kitu anachokifanya kwenye maisha yake na kwenye ulimwengu wa mziki kinakuwa kinahusisha mahusiano zaidi, na kimekuwa kikimpatia airtime nzuri ambayo imeweza kumwezesha pia kuendelea kukaa kwenye lebo ambayo WCB inamfanya pia aendelee kuifanya na yenyewe iweze kunyenyuka kama ambavyo tumekuwa tukijionea.
With me has billion. Has billion.
Na hivyo ndivyo ambavyo Maromboso ameweza kufanya, na of course amesababisha mziki mzuri zaidi kuendelea kuvuma na ukiwa unatembea na jina hilo la WCB. Kwa kipindi cha nyuma kama ulivyoweza kuona, Maromboso aliweza kutoa nyimbo pia ambayo ilikuwa ni nzuri na dekezwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kutengeneza hitting song, tunasemaga ni hit songs, mpaka siku ya leo kwenye huu wimbo wa Tam mambo yanazidi kuonekana kuwa fresh zaidi.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
E bwana, unaweza ukasema nami kwa upande wako pia tukasikia ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye hii nyimbo ya Mbosso. Lakini kwa upande wangu hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimevinote na nikaona yes, ni baadhi ya vitu pia ambavyo vinafaa kusikika kwa upande wako na ukajionea ni kwa namna gani ambavyo Mbosso amezidi kuwaua mashabiki wake kwa utamu wa nyimbo ambazo amekuwa akiziachia.
Ni mwaka wangu.
Mimi ni Tag Bill HAS BILLION, of course HB has Billion, na masaa 24 nitakuwa nasogeza kila habari punde tu itakapokuwa imejitokeza.
With me has billion. Has billion.
Cha kufanya tu, kama wewe ndio kwanza kabisa unatembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele ambacho inabidi ukibonyeze, na mara baada ya kufanya hivyo HB has Billion nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha na kuweka karibu na habari nzuri zaidi. Like that way. Bit has been, that's my name. Tukutane tena kwa habari nyingine zaidi.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.